Qurani Tukufu ilivyotungwa na Yesu Kristo sehemu ya sita. Tuko kwenye kitabu kile cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi 11. Na sasa tunaelezea Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tuliongelea pale Ufunuo 10 mstari wa kwanza, sasa tunajikita kwenye mstari ule wa pili. Ufunuo 10 mstari ule wa kwanza hadi wa 10 unasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo ya moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Kitabu tajwa hapa kina sifa ya udogo, lakini pia kina sifa nyingine kama ilivyoelezwa kwa undani katika Ufunuo 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hiyo ilikuwa ni Ufunuo 10, lakini Ufunuo 5 vile vile inaelezea kitabu hicho hicho kwa kusema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nje, kimetiwa mihuri saba. Anaendelea kusema, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari ule wa 4, nikalia sana kwa kuwa pakuonekana mtu alistahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kufungua kile kitabu na zile mihuri zake saba. Kitabu hicho tajwa katika kile kitabu cha Ufunuo 10 na Ufunuo 5 ni kitabu cha Qur'ani. Nilikwambia kwamba hizi ndizo siri za mwisho za Kristo ambazo dunia zikupata kueleza wala kufahamu. Twaweza sasa kutaja sifa za kitabu tajwa kama ifuatavyo. Kitabu kipo mkono wa kuume wa yeye aketie katika kiti cha enzi, sifa mojawapo. Kitabu ni kidogo. Kitabu kimeandikwa ndani na nje, yani nje na ndani. Kimetiwa mihuri saba. Hakuna sifa nyingine ya tano, hakuna awezaye kukifungua mihuri yake kwa mbinguni na duniani. Sifa nyingine ya sita, simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, ndiye mshindi wa kufungua kitabu na mihuri zake saba. Sifa nyingine, malaika amekishikilia kitabu ili hali mguu wake wa kuume uko juu ya bahari na mguu wake wa kushoto uko juu ya nchi. Kitabu hicho ni cha Qur'ani. Sifa ya kwanza, kitabu kipo mkono wa kuume wa kulia wa yeye aketie kiti cha enzi. Kitabu hicho kiko mkono wa kulia yaani mkono wa kuume, Kiswahili hicho cha zamani, cha yeye aketie katika kiti cha enzi. Tunaelewa nini hapo? Kitabu hiki ni Qur'ani tukufu, na aketie katika kiti cha enzi ni mmoja tu, ni Mungu Muumbaji. Twabaini kwamba Qur'ani ni akili ya Mungu Muumbaji na sio vinginevyo. Tunapoongelea mkono wa kuume utendao katika kuumba, tunaongelea neno la Mungu. Kwa Kiarabu al-kalima, neno la Mungu. Yaani mkono ule wa uumbaji ni neno la Mungu, kwa sababu tunajua Mungu aliumba kwa kutumia neno, na huo ndio mkono. Kwa hiyo Mungu hana mkono wenye makucha na vidole kama hivi vya kwetu ambavyo vimetengenezwa kwa udongo. Hapana. Tunapoongelea mkono wa Mungu, hatuongelei mifupa wala nyama wala damu wala misuli. Tunaongelea neno la Mungu. Kama kinavyosema katika Biblia, katika ile Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 4, inatuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yule neno alikuwa Mungu na alikuwako kwa Mungu. Inaendelea kusema hapo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hapakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo uliokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Yaani ndani yake ndio pumzi hii ilikuwepo. Kabla sisi pumzi hii, yani uhai, ukiacha hewa ya oxygen, uhai. Huu uhai ulikuwa wapi? Ulikuwa ndani ya neno. Ndio sehemu yake, ndio makazi yake. Sasa tuliangalie neno hili, kalimat Allah, neno la Mungu. Kalimat Allah ni neno la Kiarabu, neno la Mungu. Limebainishwa katika mafungu yafuatayo katika Qurani, na ambayo kwa kufuata muundo wa ndani wa Qurani, yaani Qurani ina muundo wa ndani na muundo wa nje. Muundo wa nje ndio huu ambao watu wamezoea kuutumia kama kitabu kilivyopokelewa. Muundo wa ndani ndio huu ambao tumeuvumbua kwamba ndio haswa uliokuwa umelengwa na ambao dunia haijafahamu. Kalimat Allah, neno la Mungu, limebainishwa katika mafungu yafuatayo. Tunaangalia kupata hayo mafungu, tunaangalia jimetria zao, yani jumla ya hesabu ya maneno katika sentensi hiyo. Tunaposema jimetria, maana yake kila herufi iliyotumika Kiarabu imepigwa hesabu yake, imejumlishwa pamoja katika aya. Jumla yake ndio inayoleta jimetria. Sasa Kurani katika umbo la ndani linasomeka kwa kufuata ukubwa wa jimetria. Jimetria zinazofuatana zinasomeka pamoja. Kwa mfano, kuna aya yenye jimetria 3303 inafuatiwa na nyingine yenye jimetria 3304. Hizi ni aya, ukisoma katika umbo la nje la Qur'ani utaona hizi aya ziko sehemu mbalimbali katika sura mbalimbali, lakini kwa sababu jimetria zao hizi aya za sura mbalimbali jimetria zao zimefuatana katika umbo, muundo wa ndani, tunapanga aya upya kwa kufuata jimetria. Kwa hiyo tumechukua jimetria, aya yenye jimetria 300 na 3003 tukaweka na zile zenye jimetria 3304. Nini tulichopata katika uvumbuzi huu? Unaona katika jedwali hili kuna jimetria 3303, aya zake ni sura 3 aya 39 na sura 85 aya 9. Na hii yenye jimetria 3304 ambayo ndio jimetria inayofuata, aya zake ni ile sura 2 aya 107 zimechangia jimetria na sura 36 aya ya 65. Hizi zinafuatana. Hizo za juu zina jimetria moja ambayo ni jimetria 3303.
Na hizi zinazofuatia za chini zina jimetria moja, zimechangia jimetria ambayo jimetria zake ni 3304. Aya za jimetria zinanena maneno, aya hizi katika jimetria zao zinanena maneno makuu ambayo hata Biblia imekuwa ikipapasa papasa tu na kusababisha sintofahamu miongoni mwa Wakristo, na zinarudia japo kwa usahihi kuliko kama ilivyo katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 4. Yaani aya hizi ukizipanga kwenye jimetria zao zinakuja kuelezea ile Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 4 kwa namna ya ajabu. Kurani imetengua kitendawili hicho kuhusu kalimat Allah, yani neno la Mungu. Ndugu yangu, hebu vuta pumzi sasa. Kwa sababu naenda kuachilia bomu la nyuklia kutoka kwenye kitabu cha Kurani. Yaani ukiziweka hizo aya pamoja kwa kufuata jimetria zao, sasa zinasomeka katika namna ambayo kama hauna wewe sio mwanaume utapenda usikie neno hili. Hapo ndio utakapojua kwamba ninaposema kwamba Kurani imetungwa na Yesu Kristo ndio ukae ukiamini katika namna ya kifiche. Ilitungwa katika lugha ya kifiche ili iweze kufichwa na sasa ndiyo ifunguliwe. Inasema tukianza na zile za jiometria 3303, tukaja na hizi za jiometria 3304. Ni aya mbili za kwanza na aya mbili tena za kwanza zinasema, alipokuwa kasimama chumbani akisali, malaika kamnadia kamwambia, yani kamnadia kamwambia, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria kuhusu Yahaya, Yohana huyo anakubashiria kuhusu Yohana atakayekuwa mwenye kusadikisha, Yohana atakayekuwa mwenye kusadikisha neno kalimat Allah litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Yohana atakuwa kusadikisha na ni Bwana na mtawa na nabii kwa watu wema. Anaendelea aya inayofuata, aya ambaye anao ufalme wa mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kila kitu. Anaendelea sasa katika jimetria 33, 3304. Hujui kwamba Mwenyezi Mungu ana ufalme wa mbingu na ardhi, nanyi hamna mlinzi wala msaidizi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Leo tunaviziba vinywa vyao, na iseme nasi mikono yao, na itoe ushahidi miguu yao kwa waliokuwa wakiyachuma. Hapo Zakaria alipokuwa akisali, anaambiwa atampata mtoto anaitwa Yahaya, yani Yohana, ambaye atamsadikisha mtu. Anakuja kwa ajili ya kumsadikisha mtu, na huyo anayekuja kumsadikisha sifa zake ni Bwana na mtawa na nabii kwa watu wema, ambao anao ufalme wa mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kila kitu. Hujui kwamba Mwenyezi Mungu ana ufalme wa mbingu na ardhi, nanyi hamna mlinzi wala msaidizi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Leo na viziba vinywa vyao, na iseme nasi mikono yao, na itoe ushahidi miguu yao kwa waliokuwa wakiyachuma. Kwa hiyo walikuwa wakitenda, walikuwa wakibishana wao kwa wao. Manake nimesoma katika kitabu hicho Kurani 33, Kurani 3:39 na Kurani 85:9, Jimetria zao zinafanana ni 3303. Nikaja katika jimetria inayofuatia ambayo ni Kurani 2 aya ile ya 107 na Kurani 36 aya ile ya 65. Sasa hapo kalimat Allah au neno la Mungu limebainishwa kwa sifa zifuatazo. Kwanza, Bwana, mtawa, nabii, mwenye ufalme wa mbingu na nchi, Mwenyezi Mungu. Hizo sifa tano. Mwenyezi Mungu. Niseme kwamba hakuna popote katika Biblia ambapo sifa zote zimekusanywa pamoja kama ilivyo katika Qurani tukufu. Na imetuonya kwamba kuanzia tarehe ya leo unaposikia maneno haya, vinywa vyetu na vizibwe, tusianze tena kupambana kwenye jambo hilo. Sasa nikwambie, mimi sio niliotengeneza Qurani katika hesabu. Mimi sijatengeneza hizo hesabu za Qurani. Na wala sijaleta hizo aya nikasema hesabu zao, hiyo aya ya tatu, sura ya 3 39 na hii sura ya 85 9, sijasema mimi wala kuitengeneza iwe na jimetria 3303. Na wala sijasema wala kutengeneza kukigusa Qurani nikasema hiyo sura ya pili aya ile ya 107 iwe sawa sana jimetria ya katika sura ya 36 aya ile ya 65 kwamba jimetria zao ziwe 3304. Mimi sijafanya hiyo. Mimi hizo ni hesabu, mimi ni mvumbuzi tu wa kile ambacho tayari kilikuwa kimeandaliwa. Kwa hiyo usije ukasema kwamba nasema maneno yangu. Kama unasema nasema maneno yangu, basi hauamini kitabu cha Qurani na wala huamini kama kimetengenezwa katika hesabu. Lakini ukiamini kama kimetengenezwa kwenye hisabati, basi hizo ndio hesabu zenyewe. Kumbuka kwamba alielezwa yote kuhusu Kristo ni Zakaria, baba yake Yohana. Yaani Yohana msafisha njia wa Kristo. Bado hapo Yohana hajazaliwa. Sasa tuangalie Yohana alipokuwa mtu mzima, alishuhudia nini? Pale tumeambiwa kwamba yeye amekuja kusadikisha. Sasa tuone kama je, alisadikisha katika jambo hili la kusadikisha au kusadikisha. Hebu tuangalie hiyo Kurani 3:39 inakubaliana namna gani na Isaya 40 mstari ule wa 3, kama tulivyosoma hayo mafungu. Je, hiyo Kurani kwa jinsi tulivyosikia ikisema na tulivyosikia katika Isaya, tuone tena katika Isaya 43. Je, vinasema kile kile kitu? Isaya 43 inasema, sauti ya mtu aliaye, itengenezeni jangwani njia ya Bwana, nyosheni njia kuu nyikani kwa ajili ya Mungu wetu. Yaani Yohana akiwa huko akawa anapiga makelele, ndio kazi yake. Kila akienda, jamani jitarisheni, Masihi anakuja, jamani jitarisheni, Kristo anakuja, jamani jitarisheni. Ndio ilikuwa kazi yake mwanzo mwisho. Yohana alikuwa na jukumu la kumshuhudia Yesu ambaye ni Kristo. Na nukuu katika kitabu hicho cha Yohana 1 mstari wa 25 hadi 27, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake, kamba yake ya kiatu. Kwa hiyo Yohana alikuwa anafanya kazi hiyo ya kumsadikisha tu Kristo, kumtangulia. Sasa Yohana 1 mstari huo wa 29 33 inaendelea kusema kwamba Yohana kweli alitenda kazi aliyotumwa. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja, yani Yohana akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyo ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sijamjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akasema, nimemwona Roho akishuka kama ua katika mbingu, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikujua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyu akaniambia. Yeye mimi sikuwa namjua. Yohana anasema wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza katika maji, kwa maji, yani Mungu, ndiye aliyeniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo yeye Yohana alikuja tu kushuhudia kwamba huyu ni mwana wa Mungu, kwa sababu Israeli hawakuwa wakifahamu habari hizo. Kwa hiyo alitakiwa mtu mmoja ambaye Israeli watamwamini, na huyo mtu alikuwa ni Yohana, kwa sababu Yohana watu wengi katika Israeli walimwamini. Kwa hiyo katika kumwamini, neno lake lilikuwa ni moja, kushuhudia kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Tukumbuke maneno yale ambayo Kurani imetueleza juu ya sifa za huyu. Sasa katika Yohana 1 mstari ule wa 36 hadi 35 36, tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, wanafunzi wa Yohana. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Sasa tuone sura ya Yasin, yani 36:83, Kurani hiyo inasema, atukuzwe yule ambaye mkononi mwake umo ufalme wa kila kitu, na kwa yeye mtarejeshwa. Atukuzwe yule ambaye mkononi mwake umo ufalme wa kila kitu, na kwa yeye mtarejeshwa. Sasa sijajua kama umesahau jinsi ambavyo 30 Kurani ilivyotuambia pale katika yale zile aya zenye kufuatana kijimetria. Sijajua kama umesahau. Nirudie yale maneno yangu jinsi Kurani yenyewe inavyosema, tukiweka maneno hayo katika mpangilio ambao Mwenyezi Mungu ndio sasa ameukusudia. Alipokuwa kasimama chumbani akisali, yani Zakaria, malaika kamnadia, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria kuhusu Yahaya ambaye yani utamzaa mtoto anaitwa Yahaya, atakayekuwa mwenye kusadikisha neno, yani kalimatala litokalo kwa Mwenyezi Mungu, na ni Bwana na mtawa na nabii kwa watu wema, ambaye inaendelea pale katika hiyo aya inayofuata. Hiyo aya inaishia hapo, alafu ina ambaye anao ufalme wa mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kila kitu. Sasa pale anageuza tena kibao kukwambia kwamba huyo huyo ndio Mwenyezi Mungu. Hujui kwamba Mwenyezi Mungu ana ufalme wa mbingu na ardhi? Sasa na kama wewe ulikuwa mpumbavu, sasa leo naomba utoke kwenye upumbavu. Kama ulikuwa mbishi, achana na ubishi, utaibishia Qurani. Utaibishia Qurani, na sitaki ewe Mkristo ukaibishia Qurani tukufu kwa sababu ni neno la Kristo. Lakini sitaki wewe Muislamu sasa ukajitia upumbavu na ubishi usiokuwa na maana, ili hali kitabu hiki kimekuja ili kwamba uweze kusadiki yale yaliandika katika Qurani kwamba yako ni mkono wa Mungu mwenyewe aliyetenda. Sasa ukianza kubishana utakuwa unamkosea Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo mkono wa kuume wa Mungu ni neno. Mkono wa Mungu ni neno, kalimatala, ambaye ni Kristo. Na neno ndilo uumba. Na kwa hiyo neno ndio uumbaji, na neno hilo ndio Bwana. Kwa dunia katika zama hizi ni Bwana, na kwa zama za kale alikuwa ni mtawa, na kwa taifa la Israeli alikuwa ni nabii. Sifa zote hizo ni zake, lakini mwisho ni Mungu ambaye kila kitu kiko katika mikono yake. Sasa wewe ukiwa Muislamu unasema, oh, Yesu ni nabii tu. Qurani imekwambia yeye ndio mmiliki wa kila kitu juu mbinguni na chini. Sasa unabisha nini? Sema haukuwa unafahamu utaratibu huu wa usomaji wa Qurani. Wewe ulikuwa unafahamu Qurani katika umbo la nje, sio katika umbo la ndani lilokuwa limefichwa. Na lilifichwa ili liweze kutolewa katika nyakati za mwisho, ili umma wa Mwenyezi Mungu uunganishwe na kuwa kimoja. Kwa hiyo hata hivyo wewe hukukosea kwa sababu shehe wako alikuwa jui na wewe ulikuwa hujui. Na hata wewe Mkristo hukukosea kwa sababu mchungaji alikuwa jui, padri alikuwa jui, askofu alikuwa jui na nabii naye alikuwa jui. Sasa hata hivyo kuna dosari. Niziite majaribio machache kadhaa ndani ya Qur'ani. Aya fulani chache ambazo kwa hakika hazikuwa sehemu ya Qur'ani zimewekwa kule. Mie na uthibitisho tena wa kisayansi kabisa. Hii ndio maana katika jimetria nilizotaja pale sikuiweka Qur'ani 4 sura ya 4 aya ya 163 sikuiweka, japo na yenyewe ina jimetria 3304. Hilo na mengineyo, ndo maana Mungu kanituma ili niweze kutoa kanuni hizi. Na mimi maskini wa Mungu sikuwahi kujifunza kufundishwa Qurani na mtu yoyote wala kukanyaga msikiti wote kwenda kuswali. Sasa kwa sababu ya hiyo sasa jua kwamba Mwenyezi Mungu anapofanya jambo lake anatumia mtu mwingine mbadala. Sifa ya tatu ya kitabu. Kitabu kimeandikwa ndani, nje. Neno nje. Kitabu cha Qurani kimeandikwa na kusomeka katika miundo miwili. Sasa nisikilize, katika miundo miwili. Kwanza ni muundo wa nje. Huu ni mtiririko wa Qurani kwa sura zake 114 na aya 6240. Huo ni muundo wa nje. Zinaanza na sura Al-Fatiha 1:1 na kumalizika na sura An-Nas 114 aya ile ya 6. Lakini muundo huu wa Qurani ndio uliodumu na kuaminika na kukubalika kote, japo mwisho wake waja na ni sasa hivi, kama hadithi aliyoelezea swahaba wa Mtume Abdallah bin Masud. Abdallah bin Masud ambaye alizaliwa mwaka 594 na kufa mwaka 633, alisema kutatokea jambo ambalo litatowesha Qurani kwa siku moja tu, na kuna aya itakayoachwa mahala pake, iwe ni katika msaafu au katika nyoyo za watu, kwa hakika itaondoshwa. Sasa mimi niseme, sio kwamba itaondoshwa kwamba haitofaa, hapana. Maneno ya Qurani yatabaki pale pale wala hayatatoka, kwa sababu ndiyo yanasadikisha Biblia na ndiyo yanamsadikisha Kristo, kwa sababu ni maneno ya Kristo. Ila usomaji wake na mpangilio wake ndiyo sasa utagundulika kama hivi ambavyo nimekwisha kugundua. Neno ndani, kwa nini tunasema muundo wa ndani? Muundo wa nje ndio huo ambao mnautumia misikitini na kukariri na kukaririsha watoto, ndio muundo wa nje. Muundo wa ndani, neno ndani ni muundo wa ndani wa kitabu cha Qurani. Qurani ni kitabu cha siri zilizofichwa na usahihi wake uko katika mpangilio wa Qurani kwa kufuata ukubwa wa jimetria ndogo kabisa na kumalizika na kubwa kabisa. Hivyo inaanza na sura Taha 21 ambayo ina jimetria, jumla ya jimetria yake ni 14 na kumalizika na aya gani? Hiyo aya kubwa ya mwisho nitakwambia, nitaelezea huko mbele. Na kisha kugawanya katika vijizuu, vitabu, aya na mistari kwa kutumia miundo ya elektroni ya elementi 15. Kama ukusoma ukuwa umepata zile video za kwanza, Sasa rudi kwenye zile video zilizotangulia ujue elementi hizo 15 ni zipi. Ni za Mirza, Nabii Mirza Ahmad, mwasisi wa Ahmadiyya. Alafu tena wakati leo hii natoa jambo hili, ndio jana nimepata taarifa kwamba yule aliyebuni jina la Ahmadiyya, jina la Tanzania, Mohamed Iqbal Da, Mohamed Iqbal Da ambaye katika neno Tanzania yule Muhindi aliweka mpaka neno Ahmadiyya liko mle ndani, Ahmadiyya. Sasa usishangae kwamba kwa nini Tanzania imechaguliwa, kwa sababu kazi waliofanya Ahmadiyya, kwamba hata katika neno Tanzania kuna neno Ahmadiyya. Mimi sio Ahmadiyya na siwezi kuwa Ahmadiyya, ila zile elementi 15 za Mirza mwasisi wa Ahmadiyya ndizo zile zile za kupangilia aya za Qur'ani katika usahihi wake. Naomba urudi kwenye video za kwanza uweze kujua elementi hizo ni nini, na napongelea element naongelea nini. Kwa hiyo ni wasifu sana Ahmadiyya, kwanza kwa kazi walifanya katika Tanzania, alifanya Mohamed Da, na ni labda ndio maana hata katika Tanzania Mungu ametoa neema nikaweza kugundua siri hizi za Qurani. Labda ni kwa sababu ya mtangulizi Mohamed Iqbal Da kwa kazi aliyofanya aka connect Tanzania na Ahmadiyya, na nikabahatika sasa kuweza kupata hizi element 15 zilizofumbuliwa na mwasisi wa Ahmadiyya Nabii Mirza Ahmad. Labda kuna muungano wa jambo hilo hapo. Lakini niseme kwamba japo Ahmadiyya na wenyewe hawakuwa wamepata usahihi sana wa swala la Kristo, lakini walijitahidi katika Waislamu, Ahmadiyya walijitahidi. Sasa hizi jimetria, naongea jimetria, mtu atajiuliza hivi huyu mtu amepigaje hesabu za kitabu cha Qurani bila yeye kuwa Muislamu na bila kusomea mambo haya ambayo yanatakiwa mtu asome katika madrasa kwa kipindi kirefu sana. Ukiingia katika Google kuna mtambo software iliyotengenezwa pale inaitwa Quran Geometric Value Computation. Quran Geometric Value Computation. Hii software inakusaidia wewe kupiga hesabu ya aya yoyote na kupata jumla ya hesabu yake. Wakati ule ninaanza kufanya kupiga hesabu mwenyewe, nilipiga nikachemka, nikasema inaweza ikanichukua miaka labda 200 kumaliza hiyo kazi. Lakini Mwenyezi Mungu akaniambia pana, kuna software tayari walishatengeneza na ilikuwa inakusubiria tu wewe kukurahisishia kazi. Hiyo software ndiyo nimeweza kuitumia. Japo hata waliotengeneza ile software hawakujua ni Masjid Tucson ndio alitengeneza. Hata wao hawakujua kwamba kazi yake ni nini. Wakawa wanaona kama ni kitu cha ajabu ajabu kiko hapo. Lakini sasa mimi bahati nzuri nilivyokiona tu nikajua aha, hiki ndio nilikuwa nakisubiria. Sasa muundo wa ndani wa Qurani pia umebeba lugha fiche za Mungu, yani mukatat. Hebu naomba, sijajua kama umesubscribe. Hebu subscribe. Lugha fiche za Mungu, mukatat. Muundo wa ndani umebeba mukatat. Hebu subscribe kwanza bwana. Na kuomba subscribe kwanza, tunaenda sehemu ngumu. Na mambo mengi yatakupita kama huja subscribe. Usije ukasikiliza hii video moja ukasema hii imetosha. Kwanza zile za kwanza ziko video nyingi hujazisikiliza. Na hii sasa ukisikiliza hii juu juu utakuwa uelewi. Anzia ile ya kwanza, ya kwanza, ya pili, subscribe. Ya tatu, ya nne, ya tano A, ya tano B, ya tano C, hii ni ya sita na zinakuja zingine. Muundo wa ndani wa Qurani pia umebeba lugha fiche za Mungu, yani mukatat. Mukatat ni lugha iliyotumika hapo kabla katika Biblia, katika kitabu cha Danieli 5 mstari wa 25. Yani mene, mene, tekel na farsi. Kumbe mukatat ambayo tunaona kwenye Qur'ani, tunasema maneno haya mbona ni magumu sana. Watu wanasema eti oh, maneno haya binadamu hawezi kuyagundua. Kwa nini asiyagundue? Na hii Qur'ani imetengenezwa sio kwa ajili ya malaika bwana, mbona mnasema uongo? Qur'ani imeandikwa kwa ajili ya wanadamu, ni kitabu cha kusoma wanadamu, sio cha kusoma malaika. Kwa nini useme Mwenyezi Mungu ndiye anajua tu? Hapana, ameweka kwa ajili ya nyakati za mwisho. Na hizo mukatati hazikuanzia kwenye Qur'ani tu, kwenye kitabu cha Danieli zilianza. Sema hata Wakristo nao pamoja na kusoma kwao kote walishindwa kugundua. Kama utahesabu mukatati za Qur'ani pekee ni 15 tu. Hiyo ni bila kujirudia. Bila kujirudia ziko 15. Na ukiongeza na za kwenye Biblia sasa unapata 13.
Na hizo ni alif iko kwenye Qurani tu, ha iko kwenye Qurani tu, ain iko kwenye Qurani, lam iko kwenye Biblia na Qurani, mim iko kwenye Biblia na Qurani, nun iko kwenye Biblia na Qurani, pa iko kwenye Biblia tu, kiaf iko kwenye Biblia na Qurani, sad iko kwenye Qurani tu, kwenye Biblia ipo, sin iko kwenye Biblia na Qurani, ya iko kwenye Qurani tu. Unaona, ambazo haziko huku ziko huku. Hizo ni lugha tata za Mungu. Sasa somo hili la jimetria nitalielezea mbeleni kidogo na sio muda, ili uweze kuelewa. Tena ni jambo si ni somo pana, lakini sio gumu kama mnavyofikiri au kama mnavyodanganyisha umma waelewe kwamba kuna maneno ya Qurani yamefichwa. Sasa yakifichwa, kwani yatasomeka lini ndugu yangu? Yatasomeka baada ya kiyama? Tutakati tena tutasoma vitabu baada ya kiyama? Hebu acheni uongo. Hamkuwa mnafahamu tu. Na vile vile usingeweza kufahamu maana yake kwa sababu ulitakiwa kwanza uifahamu Biblia vizuri. Na wewe Biblia usingeweza kufahamu Qurani kwa sababu ulitakiwa ufahamu vyote viwili. Na sasa ungeweza kusomaje vyote viwili na ilhali wewe ni wa mrengo mmoja tu? Hapo tukubaliane, Mwenyezi Mungu kampiga shetani chenga. Ni chenga kubwa sana. Sifa ya pili ya kitabu kama tulivyoona katika zile sifa ambacho kimetajwa katika Ufunuo 10 na katika Ufunuo 5 kwamba kitabu ni kidogo. Qurani imetaja Biblia kama alkitabu. Katika Qurani Biblia imeitwa kitabu, kitabu mara kadhaa. Na kimewataja Waisraeli kama Bani Israeli na Wakristo kama waliopewa kitabu, watu wa kitabu. Hivyo kitabu ni Biblia. Kitabu ni Biblia na vitabu vyake 66. Kitabu ni Biblia na vitabu vyake 66. Qurani ni masahisho tu kwa yale yaliyopotoshwa na yanayopotoshwa katika kitabu kikuu Biblia. Unaona? Kitabu ni nini? Masahisho kwa yale yaliyopotoshwa, na wamepotosha. Tafsiri moja kwenda nyingine ya Biblia, ukiangalia la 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 la, unaweza kukalia. Watu wameandika vitu vyao. Yaani kadri wanavyosoma, kadri Wakristo wanavyozidi kusoma, ndivyo wanavyozidi kutenda dhambi. Wamebuni mambo yao, wamebuni maelezo yao, wamebuni tafsiri zao. Ndio maana Qurani ikaletwa kwa lugha moja, ili wakishachakachua Biblia uhakika sasa uletwe kwenye Qurani. Na sasa tunaposoma maneno kwenye Qurani ndipo tunapogundua kumbe Biblia ilikuwa inastakiwa iwe iseme nini. Katika kitabu hiki cha Qurani, sura hii ya 5 aya 45 inasema, na tumekuteremshia wewe kwa haki kitabu hiki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla katika vitabu na kuyalinda. Kazi yake ni kusadikisha na kuyalinda. Hey, Qurani kumbe inasadikisha yaliyoko kwenye Biblia alafu inayalinda. So unaelewa sasa naposema hivi. Basi hukumu baina yao kwa aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao ukaacha haki iliyokujia. Kila mmoja katika ninyi tumemwekea sheria yake na njia yake. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu kama angelitaka angekufanyeni nyote umma mmoja, lakini kukujaribuni kwa aliyokupeni, kukujaribuni kwa Biblia na kukujaribuni kwa Qurani. Basi shindaneni kwa mambo ya heri. Kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yenu yote, na atakuja kuwaambieni yale mliokuwa mkihitilafiana. Sasa Mungu anatuambia tuliokuwa tunahitilafiana. Sasa Mungu anatuambia yale tuliokuwa tukihitilafiana. Hivi ninavyoongea Mungu sasa anakuambieni yale tuliokuwa tukihitilafiana. Najua kuna watu wanasubiria, wanasema wanamsubiria nani aje katika kipindi hiki? Wanamsubiria nani aje mtume aje katika kipindi hiki ili aweze kuwapa tafsiri ya maneno haya. Hatukuja. Kama utanisikiliza imekula kwako, hatukuja. Sasa niwe wazi.
Qurani kinasadikisha na kuyalinda yale yaliyoko kwenye kitabu. Sasa waweza kubaini kati ya mlinzi na mlindwa nani mkuu? Hebu rudi angalia katika hiyo sura Al-Maida, Al-Maida 5, hiyo aya ya 48. Kazi yake Qurani ni kulinda. Sasa tujiulize, mlinzi na mlindwa nani mkuu? Kwa hiyo ujue kwamba tunapoongelea kwamba hichi kitabu ni kidogo, kitabu cha Qurani ni kidogo, tuna maana gani? Tuna maana kwamba huyu ni mlinzi wa kulinda kile kitabu kikuu kisinyofolewe, kisiyeyushwe, kisipotoshwe. Na Wakristo kweli wamekipotosha. Na kweli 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 wamefanya dhambi kubwa kuliko. Lakini pia natakuja kuwaambieni yale mliokuwa mkitilafiana. Mungu atawaambia. Sasa anawaambia, ndugu muumini, hiyo sio ahadi ya pepo. Ni wakati huu, na aliyetuma katika kutoa itilafu zenu ni mimi mwalimu wako. Hakuna yeyote na hata katokee katika jambo hili, kwa kuwa mimi ndiye nimetumwa kukuondoleni ubishi, kwa sababu muda umekwisha kufika. Sifa ya tano, kimetiwa mihuri saba. Hakuna awezaye kufungua mihuri kwa mbinguni na duniani. Kimetiwa mihuri saba. Kitabu cha Qur'ani kimetiwa mihuri saba. Sasa hakuna anayeweza kukifungua na kukisoma. Kimepigwa makomeo saba. Ndio maana wanaimba misikitini wapi na wapi, lakini wanatumia muundo wa ndani, sio wa nje, sio wa ndani. Ule wa ndani wameshindwa kuona. Hiyo muundo wa nje ndio ukiwa unasoma muundo ule wa nje na ukasoma na Biblia unaona vina tofauti. Lakini ukirudi kwenye muundo wa ndani kwa kufuata jiometria, unakuta inasadikisha yale yale na kuyalinda yaliyoko kwenye Biblia. Narudia, muundo wa nje unaotumika bila kufuata jiometria ndio inaleta tofauti hii ambayo tunaiona. Lakini ukifuata muundo wa ndani wenye jiometria, ndio sasa unakuta kumbe Kristo alitengeneza Qurani ili watakapokuwa wanachakachua Biblia, Qurani ibaki na maneno yale na inasadikisha. Sasa ukweli umebaki kwenye Qurani, ambacho kazi yake ni kulinda, ni bodyguard wa Biblia. Sasa nyie mliochakachua Biblia, endeleeni kuchakachua, lakini Qurani imeyalinda. Mihuri saba ni makomeo saba ambayo yamekuwa yakilinda Qurani tukufu dhidi ya njama na uharibifu kutoka kwa wanadamu na majini, au wanadamu wanatumwa na majini. Na pia makomeo hayo hayo yametumika kuzuia kwa karne nyingi sana muundo wa ndani wa Qurani kuvumbuliwa na yeyote. Haya makomeo ndio yamesababisha mashehe pamoja na usomi wao wasiweze kugundua umbile la ndani la Qurani. Hivyo mimi mwalimu wako, mtu pekee chini ya jua hili mwenye kupewa neema hii, na sio kwa sababu ninatafakari sana au ni msafi kiroho au nina swali sana, ni kwa sababu tu muda umewadia na makomeo yameondolewa. Na labda, ila sina hakika. Labda nafikiria labda kwenye historia yangu huko nyuma, sijui kwamba labda kuna mmoja kati ya mabibi au mababu ambaye labda alitenda jambo fulani jema kwa Mungu, sijui, lakini sidhani. Lakini najiuliza kwa nini katika watu bilioni 2 nukta, bilioni 8 walioko duniani, bilioni 8.2 walioko duniani, kwa nini mimi tu ndio niweze kupata kujua siri hizi ambao wachungaji waliobobea hawakuweza kuona, maprofesa wa historia hawakuona, mashehe wasomi sana hawakuona, watu mbalimbali watafiti wa sayansi hawakuona. Kwa nini iwe ni mimi tu Mwafrika, mtu fukara tena asiye na elimu ya juu? Kwa nini? Hata mimi najiuliza hicho unachojiuliza unaponisikiliza, na mimi najiuliza. Katika video zinazokuja nitaongea juu ya mihuri saba, lakini kwanza ni kuombe, hebu subscribe. Unapoendelea subscribe. Usipo subscribe kuna mambo mengi yatakupita kwa sababu ya ubishi. Alafu nasema, oh, niliwahi kumsikiliza mara moja, sijui video ile imeenda wapi. We subscribe. We unapinga, subscribe ili upate namna ya kupinga kwa kusikiliza video nyingi. Wewe unakataa, subscribe ili uweze kukataa ukanushe Na kama una matusi mengi, subscribe ili uweze kupata sehemu za kutukana nyingi, ili ukasikilize uongo wangu mwingi kwa kusubscribe. Lakini kama wewe unatafuta njia iliyonyoka, na penye subscribe, kwa sababu nakufunulia yale magumu ambayo hayafahamiki kwenye Biblia na yale magumu ambayo hayafahamiki kwenye Qur'an. Mimi ndio nimepewa hiyo neema katika nchi hii ya Muhammad Iqbal Da, nimepewa hiyo neema. Sifa ya sita ya kile kitabu inasema simba wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, ndiyo mshindi wa kukifungua kitabu kile na mihuri yake. Yaani hata saa hizi ninavyosema kwamba nimeweza kupata siri za kitabu hicho, nikwambie ni kwa ajili ya maombi tu. Nimeomba sana. Nimeomba sana miaka mingi. Nimepambana sana kitabu cha Qur'ani miaka mingi. Nimewaza na kuwazua, nikapiga magoti, nikasali, nikalia miaka na miaka. Sasa mpaka nimekuja kufumbua sio mimi, na kuhakikishia sio mimi. Kuna simba wa Yuda. Huyu ni Yesu Kristo. Simba wa Yuda ni Yesu Kristo. Unaona kabeba nini? Kabeba kitabu cha Qur'an. Anakuangalia, alafu ana hasira, macho yake simba wa Yuda ndiye amebeba kitabu cha Qur'an. Na ndio maana ulishindwa kukigundua. Yaani aandike Kristo, alafu wewe uvumbue haraka haraka. Ungevumbua haraka haraka ungekichakachua. Ungekivumbua haraka haraka tena kama nyewe Wakristo nyie. Nyie Wakristo nyie. Mngevumbua jambo ile haraka, mngelichakachua ni balaa. Mngewavuta Waislamu, mkawafanya marafiki zenu, mkachakachua. Lakini sasa Mungu amekuja kutoa haya. Sifa ya saba ya kitabu, malaika ameshikilia kitabu ili hali mguu wake wa kuume huu juu ya bahari na mguu wa kushoto uko juu ya ardhi. Malaika huyo aliyetumwa sasa na hicho kitabu, yuko bahari, yuko nchi kavu, alafu mkono wake umeelekezwa mbinguni, lakini ukiangalia ana kitabu hicho kakitoa kwa simba wa Yuda. Malaika katoa kwa simba wa Yuda. Malaika ameleta kitabu. Neno bahari au maji lina maana wanadamu na tamaduni zao, kama isemavyo katika kitabu cha Ufunuo. Bahari kwenye kitabu cha Ufunuo, tuangalie neno bahari lina maana gani? Yaani Ufunuo 17 mstari wa 15 nasema, kisha kaniambia yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Hiyo ni bahari. Neno ardhi ina maana ya milki ya Mungu au umma wa Mungu kama isemavyo Qur'ani. Katika hiyo Qur'ani 7:128. Musa akawaambia watu wake, ombeni msaada kwa Mwenyezi Mungu na subirini, hakika ardhi ni ya Mwenyezi Mungu, naye humrithisha amtakaye katika waja wake, na mwisho ni wa wacha Mungu. Hakika ardhi ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ardhi ina maana ya milki ya Mungu. Lakini pia ardhi na bahari ndizo viasili vya uhai duniani, tofauti na sayari zingine. Sayari zingine hazina ardhi kama hii na hazina bahari. Na sisi tunapata kuendelea na uzima, nisiseme uhai, niseme uzima hapa duniani, ambayo ndio hiyo tunaita uhai, lakini si ule uhai unatoka kwa Kristo, ulioko kwenye mikono ya Kristo. Hapana. Hii ni kupumua. Tunapata pumzi kwa kupitia ardhi na kwa kupitia maji. Hivyo basi, malaika huyu aliweka miguu kote kote kwenye ardhi na kwenye bahari, kapewa mamlaka juu ya uhai wa dini na serikali za wanadamu kwa dunia. Kwa amri yake, taasisi mbili hizi zimezuiliwa kuangamizana. Dini isimiliki mahala pa serikali na serikali isimiliki mahala pa dini, na uangamivu wowote wa janga usiangamie dunia kabla ya kiyama. Nadhani nimeongea, sitaki kurudia tena. Inapotokea dini kumiliki serikali, Si Mwenyezi Mungu tena mwenye kuabudiwa na jamii hiyo. Hiyo nakuhakikishia. Hiyo serikali itaanza kufanya vitu vya ajabu, alafu itasema ni Mungu anafanya. Na inapotokea serikali kamiliki dini, si serikali ya watu wala ya Mwenyezi Mungu hiyo. Na hii ni kwa sababu uongozi wa serikali hautokani na usafi wa kiroho wala haki, bali unaundwa na usomi, unaundwa na mabavu, unaundwa na siasa na ulaghai na umwagaji wa damu. Sasa vitu hivyo haviwezi vikaunda serikali ya Mungu. Serikali ya Mungu haiko hapa duniani, ndugu zangu. Serikali ya Mungu inaletwa na Kristo ambaye ndio tunamsubiria. Sasa wakati naendelea na kuomba, hebu subscribe. Hebu subscribe. Usije pitwa, subscribe usije pitwa. Nielewe naposema neno subscribe. Unabonyeza tu hapo chini ya video unakuwa umesubscribe. Naomba ufanye hivyo. Kitabu hiki kilifichwa. Watu wengi wema wamejitahidi kukisoma sana. Wamekuwa waaminifu, wamekitunza. Wamekitunza sana, lakini wamekuwa wakitunza umbo la nje. Lakini utunzaji huo ndio umesababisha na wewe nimepata umbo la ndani. Wangechakachua. Na hata leo naweza nikasema hii sehemu ndio imechakachuliwa, hii viko visehemu vichache vichache, na nina sababu. Na kama nitakapokueleza kwenye video zinazokuja, na hata wewe utasema kweli mtumishi wa Mungu, kweli hiyo iliingizwa, kweli. Sasa iko wazi, sababu zile ziko wazi. Ndugu zangu Waislamu, mlikuwa mzijui tu. Mmeambiwa mtafsiri anakuja. Sijui na mimi nijipange upande wenu tumsubirie, au nikae wapi upande wa Kristo? Sasa Wakristo hata wajui jambo hilo. Sasa mimi nikae wapi? Mimi niko katikati. Lakini ulimwengu wa majini na wenyewe haukujua Kurani imefungwa vipi. Haikujua. Unaona? Wameiangalia majini, wameangalia majini, wameangalia, wameangalia, haikujua. Na ndio maana majini wakashindwa kuchakachua. Waumini wakaendelea kuamini na kuandika Kurani. Majini wamebaki wamepigwa butwaa, wanashindwa kuelewa hiki kitabu kinasema nini, na wanadamu na wenyewe wameshindwa kujua, kwa sababu nyuma ya Kurani, nyuma kulikuwa kuna malaika mwenye nguvu analinda wasomaji wale. Malaika mwenye nguvu analinda msomaji wa Qurani katika umbo lile lile la nje, ili mwisho wa siku mimi mwalimu wako nikuvumbulie umbo la ndani. Naposema maneno haya, tarehe ya leo majini duniani nzima wanalia. Leo hii wanalia. Wanasema kumbe kazi ya Kristo. Hivi kumbe Kristo katuchezea mchezo mchafu sana eh? Aya, wote wanabatizwa katika jina la Yesu. Mtunzi wa Qurani yuko hapo. Yuko hapo. Sifa zake tumetajiwa pale. Ni sifa nyingi. Ni mfalme, miliki wa vyote vya duniani na vya mbinguni vyote. Ni nabii, ni mtume. Alituokoa sisi kwa damu yake. Alitununua sisi kwa damu yake. Maana yake ametuumba upya. Damu hii ilivyokuwa inamwagika msalabani, unapokuwa umemkubali na kumpokea, hii damu inachanganyikana na damu yako, alafu inakusafisha. Ndio kilichoko hapa. Hii damu imemwagwa katika ardhi, imesambaa katika dunia yote na iko kote. Unapomkubali na kumpokea, damu hii inaingia. Mtu akikuona na kuona wewe ni mtu yule yule, kumbe damu hii imeingia. Kwa hiyo hichi kifo cha msalabani kilikuwa ni uumbaji upya uliokuwa umefanywa. Na kushukuru na kuomba usubscribe. Naomba damu hii iingie kwako. Naomba ubatizwe ili damu hii iingie kwako, na wote twende mbinguni. Asante.